Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Akasemaje? Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, tazama nipo pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. So hiyo ndo essence of our Christian living. Are we impacting somebody with the gospel? And sometimes, ngoja niwaambie, iwe very good instruction for us. It doesn't start with the amount of people we talk. It starts with the zeal to tell somebody, not everybody. Mtu mmoja ambaye unashare naye injili, unashare naye habari za upendo wa Mungu. That mtu mmoja anakuinspire kuambia watu wengi zaidi. If you just see a smile ya mtu ambaye amepokea upendo wa Mungu, inakuinspire kuambia na watu wengine, jamani, Yesu anakupenda, alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Hii ndio fact. Sio lazima uwe na mistari yote. Unaelewana eh? Yeah, that's what you need. Kwa hiyo mikononi mwa Yesu tumepata pumziko, kwa sababu mahusiano yetu yako salama katika pendo la Baba, ambalo ni pendo gani? La milele. Yeremia anasema nimekupenda kwa pendo la milele. Kwa nguvu za Mungu zinatulinda ndani ya Kristo. Hakuna mtu anaweza kutuponya mikononi mwake. Hakuna mwamini atakayepotea wala kunyang'anywa mikononi mwa Yesu. If we use the verses tulizosoma sasa hivi. Kwa mikononi mwa Yesu ni mahali salama. Na always I say, I will always say that. Mikononi mwa Yesu ni mahali salama. Do you know, wakati tunahubiri Injili, unatakiwa uwaambie watu hakika huo kiasi kwamba wanasikitika kwa nini wamechelewa kumwamini Yesu. There is more assurance in salvation, a lot of assurance in salvation in Christ Jesus. Usiende kwenye mikutano ya Injili nje au mikutano na watu barabarani au kwenye daladala au kazini, unaambiwa kitu ambacho kimeungwa hakina uhakika. No. Nikija kwa Yesu atanisamehe dhambi zangu zote? Ndio. Hata mimi niliyekuwa kahaba? Ndio. Hata mimi niliyekuwa jambazi? Ndio. Mimi nimetoa mimba 45? Ndio. Iko sawa? The same assurance unampa sister ambaye anavaa gauni limefika mpaka chini, akisalimiwa na mwanaume habari za saizi anakimbia. Unampa ujumbe ule ule na sister ambaye anajulikana mtaani kote kwa sababu ya tabia yake mbaya. The same message. Iko sawa? Iko sawa? Kwa sababu kwa Mungu mtu asema Yesu Kristo hata kama ni bikira amekufa kama yule dada ambaye anajulikana mtaani. They are all dead. They need salvation through by faith through Christ Jesus. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Kwa hiyo hakuna mwamini atakayepotea au kupokonywa mikononi mwa Yesu. That's what you tell an unbeliever. In fact, you have to believe for yourself first. Sio kakariri ukawaambie. Kwa hiyo unaamini kabisa hatupotei? Sawa, mimi nisikia apostle akisema, wewe amini hivyo hivyo. Kumbe mwenyewe uamini. Kwa hiyo huwa nasema hivi, ili likae katika ufahamu wako, uache mashaka. Hakuna mtu awezaye, ngoja niseme, hata wewe mwenyewe pia kukupokonya mikononi mwa Yesu. Umegundua eh? Kama ambapo hakuna mtu anaweza kukutoa kwenye DNA ya baba yako, hata wewe mwenyewe ukitaka. Nakwambia hata ukichukuliwa sasa hivi ukaenda kutwangwa, ukatwangwa kwenye kinu, ukasagwa sagwa, ukafanywa centrifugation. Unajua centrifugation? Unazungushwa ili uchanganyike vizuri, ukawa mchanganyo soft kama juisi ya miwa. Ikichukuliwa ile juisi ikipimwa, DNA ya mzee wako itakuwepo pale. Why? Because there is no way you can reverse it. Nawaambia siku zote, creation itself teaches us salvation. God beget his children by faith, kwa kuwapa roho wake, kama ambapo baba zetu na mama zetu walituzaa kwa natural ways, kawaida, na namna ambapo hatuwezi kureverse uzazi wa Mungu. Naomba nimalize kwa kusoma mstari huu alafu tuondoke. Kwenye Yohana 1, mstari maarufu kidogo ambao watu wengi wanapenda kusoma. Kwenye Yohana 1 kuanzia mstari wa 10 walikuwa wanazungumza habari za Yesu. Yohana hapa anazungumza Yesu kuanzia juu pale. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa huyu Yesu ni Mungu. 14 anasemaje? Naye neno alifanyika mwili. Who is This ambayo ni neno, ambayo ni Mungu, ni Yesu, si ndio eh? So Jesus is the word which is God made flesh. Iko sawa? Turudi kwenye 11. Anasema 10, anasemaje? Alikuwepo ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Kwa basically hata aliowaumba hawakumtambua. Simply angalia mstari wa 11. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Angalia 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So it takes power of God to become a child of God. It's not natural power. Asemaje? Ndio wale waliaminio jina lake. Unajua maana ya jina lake? Sababu Yohana anaandika hii post resurrection. Kwa jina lake maana yake nini? Kufa na kufa kwake, au kazi yake, au ofisi yake. Ndio wale waliaminio jina lake. Akasemaje? Waliozaliwa, angalia uzazi umetumika. Waliozaliwa si kwa damu. Maana kuzaliwa kwa damu ni normal, natural, biological, si ndio? Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa it takes the power of God to be begotten by God. Iko sawa? Iko sawa? It is not by blood, it's not by flesh, but this one, Kiingereza anasema hivi, but as many as received him, to them gave the power to become the son of God. So it is not like I just feel I am a son of God. It is by power of God. Na power of God ndo ina cast out darkness, ndo inaondoa death ndani ya mtu, alafu inaweka nini? Uzima. Kwa namna gani Mungu alikufanya kuwa mtoto wake? Ni kwa roho wake. Now you have the spirit in you. Is power of God. It is God dunamis. Tunajuaje power ya Mungu? Tunaona kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Unakumbuka eh? Si ndio eh? Is a demonstration of the power of God. Kwa katika ufufuo wa Yesu Kristo, tulipoamini nguvu yake katika ufufuo, tulizaliwa tukafanyika watoto wa Mungu. It took power of God. That's why you need a higher power to reverse that. Now, show me the power powerful than the power of God. Ukijibu hilo swali, basi wokovu wetu unawalakini. Iko sawa eh? Lakini there is no power than our God. Ndio maana mwimbaji mmoja anasema he is mighty to save. Kwa hiyo kufanyika mwana wa Mungu, ambapo basically ndo kufanyika zawadi ya Mungu kwa mwanae, ni zao la nguvu ya Mungu. It took God's power. Kwa Mungu hazai kama wanadamu, alizaa kwa njia ya nini? Mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Niliwaambia kwa nini mauti ni muhimu? Kwa sababu ilikuwa ni sehemu yetu, ilikuwa tufe sisi. Iko sawa? Kwa nini ufufuo ni muhimu? Kwa sababu anatangaza ushindi dhidi ya dhambi. Basically, mtu aliyezaliwa kwa kuamini mauti na ufufuo wa Yesu Kristo, kama akiondoka, tuna doubt mauti yake, tuna doubt na ufufuo kama ulikuwa ni halisi. Kwa sababu ufufuo ni tangazo la wazi ya kwamba kile ambacho kilikuwa kinatutesa Mungu ameshughulikia nayo. Na Jesus is alive as evidence today. Yesu anaishi kama ushahidi ya kwamba dhambi zetu zimeshughulikiwa. Mnakumbuka kwenye Wakorintho wa kwanza 15:17. Kama Kristo 15:17 Wakorintho wa kwanza, kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. So as long as you cannot reverse the death and resurrection of Jesus, similarly, you cannot reverse your position in Christ. As long as umezaliwa na baba yako na mama yako, which is hiyo ni natural, si ndio eh? Sawa? Ni by the blood, si ndio eh? Natural DNA, you cannot even reverse that. Zaidi sana kuzaliwa kwa mpango wa Mungu wa milele kwa njia ya Yesu Kristo. That one cannot be reversed. Huwa anatoa mfano. Wakati Biblia inafundisha juu ya wokovu wetu, unajua inatumia lugha gani? Ukombozi. Ukombozi neno la Giriki apolutrosis. Ina apo na lutron. Lutron ni fidia. Apolutrosis maana yake mimi nataka kitu ambacho ameshikilia Lisa pale, lakini siwezi kuchukua bure. I have to pay something. Kwa nakuja Na ilikuwa ile fidia inatumia ile neno lutron pale inatumia kwa ajili ya fidia ya wafu nani slaves. Kwa kama umekuwa slave and you are a certain slave master, mtumwa chini ya kiongozi slave master Kiswahili chake ni slave master. Bwana, tutumie tu bwana. Bwana mwenye watumwa. Huwezi tu kwenda kumwambia niachie watu. Sawa, eh? Kwa sababu anakuwa na legal right ya kukaa nao. Ndio? Kwa nikienda nalipa kitu cha thamani ili awaachie. Hiyo ndio biashara ya watumwa inafanyika. Kwa hiyo yule slave master baada ya mimi kwenda kutoa kitu cha thamani akanipatia. Naomba hiyo simu yako kama mfano wa slave kabisa. Tufanye mifano kabisa hapa. Jamani, huyu ndio slave wetu. Nimelipa. Unaona bwana. Nikawa nimelipa nikaachiwa. Ikafika sehemu akawa dissatisfied na choice alizozifanya. Akataka kutoa kitu cha thamani ili amchukue tena huyo mtumwa. Unajua atachukua nini? Hawezi kurudisha ile. He had to top up. Si ndio eh? Labda umeona yule slave alikuwa anafanya kazi nzuri sana, lakini sasa mimi nimemchukua kwa ajili ya kazi yangu nzuri sana. Kwa ili kumrudisha, you have to come with a better lutron. Sawa? Sasa hiyo ni S3, S23, Samsung S23 Ultra. Kwa hiyo inabidi angalau uende S24. Then ukija na S24 nafanya hivi. Sawa eh? Na mimi naenda kujipanga ili kufanya nini? Ili kuja kumchukua tena, kwa sababu tutagombania nani? Huyo hapo, huyo slave. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Iko sawa. Okay. Sasa angalia mchezo, ndio maana kwenye Ufunuo 5:9 hadi 10, wakati Yohana analia pale akasema ni nani atakayefungua mihuri ya kitabu hicho? Alafu wazee pale wakawa wanaongea naye na nini, it was actually the vision, lakini akaelezea akasema nani atafungua? Tazama mwanakondoo wa Mungu ambaye atafungua. Akasemaje? Kwa sababu ulichinjwa. Alafu akasemaje? Ukamnunulia Mungu nani? Watu kwenye kila kabila, jamaa, falme na wanamiliki juu ya nchi. Kwenye salvation yetu kuna transaction ilifanyika, kuna manunuzi yalifanyika, si ndio? So something was paid to get us. Umeelewa kwanza eh? Kwa kilipwa kitu cha thamani. The problem is, let's use as the devil, sin and death ndio imemshikilia huyo mtu, ndo slave master. Sawa? Alafu fidia iliyotolewa anaitwa Yesu. Who is Jesus? Hiyo ndo sehemu ya kuanzia. Jesus is God in the flesh. Kwa badala ya Mungu kusema tuchukue mbuzi tukamkomboe yule mtumwa, au tuchukue mtu maarufu tukamkomboe yule mtumwa, in fact alifanya jambo la hatari sana, alichukua mwili. Tuko pamoja? Alafu akaja akafa, kwa sababu mshahara wa dhambi nini? Mauti. Aliyetushikilia ni mauti kwa sababu ya dhambi. Kwa alikuja badala ya, ndio maana Yesu alipokuja hakulia ili wasamehe, wasamehe. Actually alijua mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa alikuja akiangalia Golgotha. Sawa eh? Na alijua, angalia Getsemane alipokuwa anasema ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini alipoendelea kuomba akasema potelea pote, kama sio karibu, hii ngoma lazima niinywe, kikombe hiki lazima nikinywe. Kwa sababu shida yetu, ndio maana naambiaga watu wengi wanafikiri ukilia ndio utasamehewa dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, sio machozi. Lia mpaka yafike Ngarenaro. Ukimaliza, kama umwamini Yesu Kristo, haya machozi yatakauka na utakuwa mwenye dhambi. So, it requires a great sacrifice. Mshahara wa dhambi sio machozi. Thank God kwamba unaungama, zitaje zote. Sawa, ila kama umwamini Yesu, hiyo ngoma imekuganda. Sababu Yesu alipokuja hakusema ungameni. He died, akafa. Aliyekufa inaonyesha nini kimelipwa kwenye hii kama lutron, kama fidia. Kwa sababu kwenye Mathayo 28:26 anasema, 26 28 anasemaje? Huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, Akasema, alipochukua kikombe akasemaje? Hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Before he died, asema ni damu yangu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa ile ondoleo la dhambi ilihitaji nini? Kitu kife. Sasa alikuja wakati Wayahudi wanachinja makondoo. Kwa hiyo makondoo hakuwahi kutakasa. Waebrania 10 iko wazi. Iko sawa? Waebrania 10 imeelezea hiyo ni kivuli, haikuweza, ina nini, iko sawa. Lakini akaenda akanyoosha, kaelekea Golgotha. Now, who died on the cross? Nani alikufa msalabani? Jesus Christ. Who is Jesus Christ? God in the flesh. Okay. Okay. Basi, kwa hiyo iliyotolewa ili kumpata mtumwa ni nani? Yesu Kristo. Can we say ni Mungu mwenyewe? Okay. Tuseme sasa tumeletwa, leta sasa simu sasa. Tumemchukua huyu mtumwa, tumemleta kwa Mungu kwa sababu ya dhabihu ya Yesu Kristo. Maana yake nikitaka kumrudisha huyu kwa yule mtumwa, yule mfalme nani, master wa kwanza, slave master wa kwanza, maana yake inabidi atoe kitu kikubwa cha thamani kuliko Yesu Kristo. Ina make sense? Naomba nikuulize, shetani na mapepo na nguvu za giza ukiwachanganya wote, thamani ya maisha yake inaweza ikafanana na thamani ya maisha ya Yesu Kristo, uhai wa Yesu Kristo. Eh? Eh? Kwa kama damu iliyohitajika ni damu ya mwana kondoo wa Mungu. Okay, yule atakaye kurudisha anahitaji awe na something better than what was given. Let me once ask the question. What is a better sacrifice than the sacrifice of God? Haiwezi kuwepo. Kwa hiyo kama transaction itaendelea, ukinikuta nimetolewa kwa Mungu, ina maana kuna dhabihu iliyopatikana bora kuliko ya Yesu Kristo. Iko sawa? Which is it will never happen. Kwa hiyo transaction was made once. Napendaga zamani risiti za Wahindi, sijui kama siku hizi wanaandika. Imeandikwa mali ikishanunuliwa hairudishwi. Anaandika kwa herufi kubwa, goods once sold cannot be returned. Kwa hiyo, kwa nini na assurance hiyo? Kwa sababu ya quality of what was paid. Na Waebrania 10, nenda karudia kusoma, imeonyesha quality ya ile dhabihu yenye uwezo wa kukomboa mara moja, kukomboa milele, kutakasa milele. Tuko pamoja eh? Kwa mtu ambaye amepokelewa mikononi mwa Yesu, hakuna kitu kinachoweza kureverse hiyo transaction unless damu ya Yesu imekuwa hafifu. Naomba nimalize ili tuondoke. Kwenye Wakorinto wa pili 5:21 anasemaje? Wakorinto wa pili 5:21 anasemaje? Yeye asiyejua dhambi. Unaona quality eh? Kumbuka anapambana na dhambi. Na ndio maana kwenye Petro anaandikaje? Yesu Kristo alipotukanwa hakujibu neno. In fact anaonyesha kwamba Yesu hakutenda dhambi kwa neno, kwa wazo, si ndio eh? Kwa namna zote alipojaribiwa hakutenda dhambi. Kwa kama kwa asili hakutenda dhambi, kwa maneno hakutenda dhambi, kwa mawazo hakutenda dhambi. So he was the best. Kwa unaona wakati anakufa, alikufa kama mwenye dhambi, yeye hakutenda dhambi. Ina maana dhambi zetu alikuwa ameziabsorb. Yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Unaona hiyo transaction eh? Alifanyika kuwa dhambi. The moment alifanyika kuwa dhambi, mshahara wake nini? Kifo. Akaelekea Golgotha. So wakati anaenda kufa, alikuwa haendi kufa kifo chake, alikuwa anaenda kufa kifo changu mimi na wewe. Iko sawa? Iko sawa? Kwa hiyo if you can take me out of Christ, it means we have to reverse what was being paid. Nirudishie kilichotolewa, which there is no transaction like that. Na ndio maana agano pekee ambalo lina kiapo cha Mungu ndani yake ni agano la Kristo. Na ndio maana kwenye Waebrania 5, 6 na 7 amezungumzia ukuhani wa Yesu Kristo kama ni ukuhani unaodumu milele. Tuko sawa mpaka hapo? Because there is so much assurance katika kuwa mkononi mwa Yesu. Kwa Yesu Hakuja kuuza sura, amekuja kufanya kazi ya maana sana. Kwa kama uko ndani ya Yesu, uko mahali salama sana. There is, unasemaga hivi, there is first insurance and there is assurance. Iko sawa eh? So when I share the gospel, I share both assurance when I get there and insurance when I'm there. Si ndio eh? Si ndio? Unajua unaweza ukanunua gari bora na likaharibika eh? So you insure it to protect the damage. Thank God Jesus is assurance and insurance for salvation. Ndio maana anasemaje? Yeye aweza kuwatunza aliowaokoa. Tuko sawa eh? Tunaweza kumshukuru Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa kutupa nafasi tena ya kuona nafasi ya tulionayo katika Kristo kwenye usalama mwingi sana. Tunaomba na kupokea kwamba uhakika huu unatupa nafasi ya kutumikia zaidi bila hofu, mashaka. Tunaposimama mbele ya watu tunasema mambo yao kwa uhakika, kuonyesha kwamba you did the best job. Na hii ni furaha yetu ya kwamba sisi tuna furaha ndani yetu, lakini tunaweza kuambia watu wengine, karibu katika familia ya Mungu, familia iliyo bora, mahali ambapo pana usalama kabisa, katika jina la Yesu, amen. Umebarikiwa sana.
Hai, naamini umekuwa na darasa bora kabisa kuwahi kutokea season hii kwenye episode hii njema. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane tena wiki ijayo. Barikiwa.